Mungu, tumekuja kwenye msiba wa kiongozi wetu. Ni kipindi kigumu sana kwa sisi wanasiasa tunavyojua, tulipofikia kupoteza mwanajeshi, tunahisi tumepoteza kiungo kwenye mwili yetu, na alikuwa ni mpambanaji, ni kamanda wetu, mpaka mwanamke akasimama kugombea. Ni mwanamke aliyekuwa anajielewa na anajua nini anakifanya kwenye taifa lake. Kwa hiyo mpaka nimefika mahali hapa, ninasema siasa sisi, amesema kamanda, anasema siasa sio vita, lakini tulipofikia sasa hivi tuko kwenye vita kali ambayo inahitaji neema ya Mungu tu, sio kitu kingine, ambayo inahitaji mkono wa Mungu tu, sio kitu kingine, sio kwenye Chadema, sio kwenye CCM, sio kwenye vyama vingine.
No.
Mmewahi kusikia wapi kwamba hela ndio inamfanya mtu awe kiongozi? Mliwahi kufikia wapi? Hakuna kitu kinachomfanya mtu awe kiongozi kama hakutengenezwa. Kiongozi huchaguliwa na Mungu. Kiongozi huletwa na Mungu sehemu husika ili akawasaidia wananchi wake. Lakini sasa hivi tumeona kwenye mitandao yule ambaye hakuwa na hela CCM amekatwa, wenye hela ndo wagombea waliosimama kwenye taifa hili. Mnahisi tuko salama? Mnafikiri tutafika? Tunahitaji wanawake tuliokaa chini ya miti, wanaume tuliokaa chini ya miti, tushirikiane kumwomba Mungu akatupe utawala ambao hautatuletea vita kwenye nchi yetu. Tuna viongozi ambao ni wabaya, hawastahili hata kuwafananisha na kitu chochote, lakini bila mkono wa Mungu hatuwezi kuvuka hili daraja. Na sisi Chadema tumesema wanachama wetu, wadau wetu na ndugu zetu, hatutaingia kwenye uchaguzi bila kubadilisha sheria za uchaguzi, kwa sababu tumeua sana ndugu zetu, wamefungwa sana ndugu zetu kwa ajili ya utawala mbovu wa serikali ya sisi. Hatutakuwa tayari. Kama upo mama ambaye unaenda leba, unateseka kama mimi niliyosimama hapa mbele yenu, ninasema tena, nitasema uoga ni umaskini na uoga ni dhambi. Leo tuna shida, ukiwa na hospitalini na ndugu yako kama hujalipa amekufa, maiti zinazuiliwa. Hatuna madawa hospitalini, watoto hawana madawati. Jamani, tuseme nini? Leo unaenda kujifungua una operation bila 300,000 hujatoka hospitalini. Lakini leo kuna Watanzania wenzetu wanaichangia serikali ambayo iko madarakani bilioni 100 kwa ajili ya kampeni. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Hizo hela wangeleta kwenye shule, hizo hela wangeleta kwenye hospitali, hizo hela wangeweka mochwari ili watu wasidaiwe hela. Tusingepona? Hatutapona. Na kama siasa ndio inavyokwenda, vyama vingine ambavyo havistahili, kama kuna chama kimoja bora kikasimama hicho, ili watu wetu wawe salama na wasiumie. Kwa hiyo sisi Chadema tunasema tena, no reforms, no election. Hatuwezi kwenda kutiki gizani mpaka watu washie mwanga. Hatutapeleka watu wetu wakafungwe, hatutataka watoto wetu wakapigwe wakauawe. Tunasema leo Christina tuko hapa, alisimamia haki, alisema yeye ni mwanachadema, alijionyesha wazi na jamii nzima ya mahali hapa ilijua huyu mama anafanya nini. Wakina mama, tuendelee kuomba. Taifa letu limeharibika, taifa letu limekwisha. Kuna watu wanalitafuna kwa sababu wanajua nayo wilayani. Mimi naitwa Victoria Benson Swebe, ndio mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kyela. Hatuogopi, hatutetereki. Tulizaliwa siku moja, tutakufa siku moja. Tuna bahasha yetu tutakayomkabidhi familia, hizi zingine zitaenda kwa watoto. Asante.
Viongozi wa familia mahali popote walipokuwa.